Bwana we, huku Zuchu kanuniwa na bebi wake na anaomba, of course pia anaomba asaidiwe kubembelezewa, yani anaomba watu wamsaidie kumbembelezea kwa Nasib Abdul, yani kwa Diamond Platnumz, kutokana pia na vile ambavyo pia amekutana nacho. Ameposti Zuchu kupitia Instagram account yake kwamba amenuniwa na anaomba msaada wa kubembelezewa, na wakati pia ameposti hivyo Zuchu amesindikizia pia na wimbo ambao unasikika hapo kwa mbali, wimbo wake ambao unaitwa Nisamee. Ni moja kati ya wimbo ambao pia kwake Zuchu aliuachia na upo kwenye EP yake ya I Am Zuchu ambayo aliitambulisha rasmi kabisa ile siku ambayo alikuwa wanamtambulisha. Sasa Zuchu ameombwa pia ameomba pia watu wamsaidie kumbembelezea kwa sababu pia huko aliko kanuniwa bana, amenuniwa na bebi wake, na of course pia anakuwa kama aelewa. Ameandika nimenuniwa, akaweka emoji ya kulia, afu akaandika mwambieni anisamee. Umeona? Yani mwambieni anisamee, nimenuniwa, mwambieni anisamee. Lakini pia wakati huo alikuwa ameposti picha akiwa na Diamond Platnumz, na hiyo ndio picha ambayo alikuwa ameiposti, na ni picha ambayo pia kwa mara ya kwanza Zuchu ameiposti wakiwa na Simba la Masimba, kitendo ambacho pia hajawahi kukifanya kwa muda mrefu sana, kuposti picha. Sasa kupitia Insta yake ameposti, na huku wimbo unaitwa Nisamee, ndio wimbo ambao unasikika kwa mbali kabisa kupitia hiyo posti yake ambayo ameiposti mwanadada Zuchu. So amenuniwa Zuchu, sababu ni zipi mpaka Zuchu kanuniwa na bado pia ye mwenyewe hajaziweka wazi na hajaziweka bayana? Lakini utakumbuka pia watu siku hizi wamekuwa wakimsema sana Zuchu kutokana pia na muonekano wake jinsi alivyo, wengi wanamkandia na wengi wanasema kwamba sio pigo za Diamond, na wapo ambao wanasema kwamba Diamond anaona ipo wazi kabisa na inaonekana kwamba hamuelewi Zuchu wala hamkubali, ila tu ni vile kwa sababu ya mambo za biashara za kuendelea kutrend hivyo. Sasa baada ya Zuchu kuposti hivyo, wananzengo pia nao hawajataka kukaa nyuma, na wao pia wamezungumza ya kwao. Kwa mfano, kuna huyo ameandika mnahangaika tu kuishusha albamu ya Konde, ndo maana Hamo alishtuka mapema. Yeye anaitwa Shoba. Alafu pia Zawadi Bella anaandika mnadhani hatutasikiliza ya Hamo ili tuwafate nyie, mmefeli, Hamo is first hivyo. Lakini pia kuna mwingine huyu anaitwa Unique Lily ameandika toka pepo, huoni hata nywele za Zuchu kwamba hazina hata breach, unatuchora tu muone kule, umeona eh? Lakini pia nimeona kuna mwingine huyu ameandika tuko bize na Hamo, achana na sisi, anaitwa Witness, ndio kitu ambacho amekiandika. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema wanajuana, tutulize tu mishono, nyie mnajuana, tutulize mishono. Alafu Tina ameandika kazidi kuwa king'ang'anizi kama kupe, umeona eh? Lakini pia kuna huyu anaitwa Sumasha anasema Zuchu anatafuta njia ya kumwacha Simba ila hajui ataanzia wapi, amechoka. Angekuwa hauko kwa lebo angekuwa wameshaachana kitambo sana. Yani ni kwamba Zuchu anaonekana amechoka wazi, na inaonyesha wazi pia amechoka kuwa kwenye penzi na Simba la Masimba. Right, kama angekuwa hayupo lebo basi ingekuwa ni tayari wamekwisha achana muda mrefu kabisa pia na Diamond Platnumz, umeona eh? Lakini pia kuna huyu anaitwa Mwanarinia ameandika mapenzi ni matamu, ukimpata wako jipeni raha, maisha ni mafupi. Lakini pia mwingine huyu hapa pia ameandika hapo kwamba no, amezidi kuwa king'ang'anizi Zuchu na ndio maana pia anateseka kwenye mapenzi yake. So wapo ambao hapa wanamhusisha Zuchu kuwa king'ang'anizi, ni kwamba anamng'ang'ania sana Diamond Platnumz, na ndio maana pia amekuwa pia ni moja kati ya mtu ambaye anakutana na vitu vizito na matukio mazito sana kwenye mahusiano yake. Lakini wapo wengine ambao wanazungumza kwamba Zuchu anatafuta njia ya kumwacha Diamond ila hajui atamwacha vipi na hajui atamwachaje, kwa sababu ya vile ambavyo pia amekuwa akiyapitia yale mambo ambayo muda mwingine watu wanasema angekuwa ni mtu mwingine wa kawaida asingeweza kukubali kupitia hali ambayo Zuchu anaipitia kwenye mapenzi yake, kwa sababu ni mapenzi ambayo kama yanamuendesha sana huku na kule. So amenuniwa, sababu ni zipi hasa? Huenda labda kwa sababu ya huko walikokuwa kwenye suala zima pia la reality show, ambako unajua kabisa kwamba walikuwa wameenda wote kwa ajili ya reality show ambapo Young Famous and Africa huenda pia sasa hivi wakawepo wote, Zuchu akawepo pia ndani na Diamond Platnumz. So huko ndiko ambako huenda mambo yote yamekinginyana kati yao, na sababu ambayo inaweza ikapelekea labda mpaka Diamond ameamua kumnunia Zuchu huko aliko, huenda ikawa pia ni kwamba Zuchu labda alikuwa hataki Diamond azoeane na watu wengine, maana ambavyo unaelewa, kama ambavyo unaelewa pia huko waliko umekutana na watu wengi sana. Ile Young Famous and Africa na reality show inawakutanisha pia watu wengi na warembo wengi, so huenda pia Zuchu alikuwa anamganda sana Diamond mpaka imepelekea mpaka Diamond akaamua kuchukia na kumnunia Zuchu. Umeona bana, licha ya kwamba pia watu wanahusisha hizi mambo kwamba Zuchu anafanya yote haya ama Zuchu na Diamond wanafanya yote haya ili kuificha na kuipotezea kabisa pia album ya mtu mzima Harmonize Makonde ambayo pia inaitwa Visit Bongo aliyoachia hivi tarehe 24 Novemba 2023. Sasa yote hayo watu wanayazungumza kimpango wao, lakini kimsingi ni kwamba kama ulikuwa ufahamu pia, kimsingi ni kwamba mahusiano ya Zuchu na Diamond yamekuwa ni mahusiano ambayo huku mwishoni hayana maelewano mengi, hayana maelewano kimsingi. Wamekuwa pia ni watu ambao wanapishana sana kimsingi, na of course pia imekuwa ni jambo ambalo sasa hivi limezoeleka, watu wakijua kabisa kwamba hawa watu ni watu ambao hawatofika popote, na utaona pia hata kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiposti majungu akiwemo Aaliyah, ambaye yeye Aaliyah amezungumza ama aliposti picha mara nyingi. Kuna clip ambayo aliposti na akaongea kwamba kuna mtu atakwenda akaandika kwamba kuna mtu atakwenda kumaliza huu hapa mwaka akiwa single. Kiacha hilo pia ambalo aliongea, licha ya kwamba baadaye akaja akakubaliana na hali, akakubaliana na kwamba huenda tayari sasa hivi pia ameshindwa kabisa na amenyosha mikono juu kwa Zuchu kwamba Zuchu lazima atapita, amekubaliana na yote kwamba Zuchu anapita na Diamond Platnumz. Lakini pia ukirudi tena upande mwingine unaona kabisa ni mahusiano ambayo yana ngendembwe nyingi sana, migogoro ya kutosha, yani ni day after day kuna migogoro, maelewano pia ni hafifu kabisa. Na sasa hivi Zuchu sasa amekuja kutupanga kwamba amenuniwa na bebi wake. Kama bebi wake amemnunia, inamaanisha kwamba hakuna maelewano tena. Lakini je, sababu ya yeye kununiwa, na ndio maana nimekuambieni hapo, huenda pia ni vile ambavyo wapo huko kwenye hizo mambo za reality show wakiwa wanashuti, huenda pia Diamond ile pigo zake za kuzoeana na baadhi ya wanawake sana na wanawake kumshobokea imekuwa ni sababu ambayo pia Zuchu akawa anaendelea kumganda Diamond Platnumz kama ambavyo unaelewa Zuchu kwenye swala zima la kutetea penzi lake. Yeah, mimi naitwa Mshomari na hii hapa inaitwa Marjo Media. Endelea kutufuatilia kama kawis kama.